Haya ndiyo madhara ambayo utayapata endapo kama utaendelea kutumia limao katika vyakula ambavyo unavitumia kila siku. Jambo la kwanza, limao ina tabia ya kwenda kuharibu meno kwa sababu ile enamel ambayo inatumika kama ulinzi huwa inaharibika na hivyo husababisha meno yako kuoza, meno kulegea na wakati mwingine kubadilika rangi kabisa. Lakini jambo la pili, limao huwa inaenda kupandisha sana kiwango cha asidi tumboni na kuongeza, kwa hivyo itakusababishia maumivu makali sana katika tumbo lako, lakini pia huchochea hali ya kiungulia kikali sana. Jambo la tatu, huwa inaathiri utendaji kazi wa dawa, na jambo la mwisho husababisha kuharisha pamoja na matatizo ya tumbo kuongezeka, hasa tumbo kuunguruma na unahisi kama una hali ya kuvembewa na kuongeza gesi tumboni. Ni vizuri kuepuka matumizi ya limao katika vyakula vyako ili uweze kuimarisha afya yako katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Unaweza ukashare hii video kwa mtu mmoja ambaye umemwona anateseka na changamoto za tumbo, lakini pia amekuwa ni mtumiaji namba moja wa limao, ili video hii ikaenda kumsaidia. Lakini ikiwa ni wewe na unatamani kupona changamoto ulionayo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, usisahau kuwasiliana nami kwa namba zilizoko hapo bio ili nikupe programu ambayo imeshawasaidia watu wengi kuweza kutatua changamoto walizonazo.